Marekani, Japan na Korea Kusini zalaani hatua ya Korea Kaskazini kurusha kombora la masafa marefu. Watoto 289 wamekufa katika nusu ya kwanza ya mwaka huu walipokuwa wakijaribu kuvuka bahari ya Mediterania kuelekea Ulaya. Na mkuu wa jeshi la Pakistan auonya utawala wa Taliban dhidi ya kuhifadhi makundi ya kigaidi. Habari kamili. Washington. Marekani, Korea Kusini na Japan imelaani hatua ya Korea Kaskazini ya kurusha kombora la masafa marefu wiki hii na kusema nchi hiyo inakiuka maazimio ya Umoja wa Mataifa na kutishia amani katika kanda ya Asia ya Mashariki. Katika taarifa ya pamoja, wanadiplomasia wakuu wa Marekani, Korea Kusini na Japan wameeleza kuwa urushaji wa kombora hilo kunatishia amani sio tu katika rasi ya Korea bali katika sehemu nyingine za dunia. Nchi hizo tatu zimeihimiza Korea Kaskazini kukomesha kile walichokiita uvunjaji wa sheria na kuchochea mzozo wa kidiplomasia na badala yake inafaa kurudi kwenye mazungumzo. Kombora hilo lililorushwa kwenye pwani ya mashariki ya Korea Kaskazini liliruka kwa muda wa dakika 7 na umbali wa kilomita 1000 katika kile kinachoelezwa kuwa ni muda mrefu zaidi wa kombora la Korea Kaskazini kukaa angani. Khartoum. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken na mwenzake wa Saudi Arabia Faisal bin Farhan wameonyesha dhamira yao ya kuumaliza mzozo nchini Sudan na kupeleka misaada ya kibinadamu. Wizara ya mambo ya nje ya Marekani imesema kuwa wawili hao walizungumza jana kwa njia ya simu. Mapigano yaliyozuka Aprili 15 yamesababisha maelfu ya watu kuyakimbia makazi yao katika maeneo ya mji mkuu Khartoum, Bahari na Omdurman na kuchochea vita vya kikabila katika jimbo la Darfur. Juhudi za upatanishi za kikanda na kimataifa hadi sasa zimeshindwa kuzaa matunda.